Robah.
Yes, baba.
Mimi sitaiamini madaktari tena.
Kwa nini pana? Hao ndio watu wanakutibu.
Mtu yote anaitwa daktari, hata akuwe ni Dr. King'ori, sitaimuamini.
Wewe simamia.
Siwezi amini. Nagonjeka naenda hospitali, ananifanyia vipimo. Kumaliza kunifanyia vipimo, ananiambia wewe hauna shida. Enda ukule green kwa wingi.
Na si ndio unakulanga kila siku hapa hivi na sisi.
Alafu
Kasatile. Nikamuuliza green gani nyingine mimi nakulanga kama si.
Mama alikuwa anataka umeze rangi mzima ya green.
Sijui sasa ni nini alikuwa anataka.
na wewe pia siuelewe. Kwani hujui kuna warembo green green? Ama wewe unaona nini wewe?
Green au labda sasa au sasa wa green. Sasa wachana hata na hiyo. Kitu inanishangaza ni huyu msichana anaitwa Nkatha wa kwetu. Alifanya, mnajua kitu inaitwa breast conference.
Ha?
Breast conference.
Ni press.
Press conference pana.
Press.
Sasa yeye alifanya breast conference, breast conference.
Oh.
Alienda kuonyesha, alionyeshana chakula ya watoto.
Na wish ningetamani kuwa hapo hata mimi.
Anaonyeshana aje chakula ya watoto bwana?
Alionyesha umati. Ama ilikuwa closed conference.
Hapo ndo niliamini Sonko hapangwingwi. Sonko hapangwingwi bwana.
Ale, oni nakumbuka hiyo nipatie kitu sana.
Ay, come on. Mwalezi hata unionyeshe breast conference.
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa.
Unasema alitoa hadharani.
Si alitoa. Akaanguza wasichana wa Meru kabisa.
Nikasikia unataka kunyonya hii.
Hapana Mokora hakusema hivyo.
Ningesema hivyo mimi.
Mimi nilishangaa. Mimi hii Nairobi mzima ni mtu mmoja tu ndawa ya Sonko.
Nani?
Mtu ndawa ya Sonko ni mimi.
Wewe.
Mimi naweza kumgavana.
Hapa hapa. Sasa hapo umeanza kujipika upato.
Ya wewe. Sasa wewe.
Hapo unajipika upato sana pana.
Nkatha aye sasa.
Sasa wewe.
Sasa unataka si hata utuonyeshe breast conference tukuwa na Robah hapa.
Mimi si mtaniita mahali tu peke yetu tu.
Si uko na simu, wewe uchukue simu ufanye nini? Tuko hapa hata sisi.
Ndio niliamini Sonko kumpanga ngumu.
Nyinyi wacheni na mimi.
Hapangwingwi huyo.
Huu jamaa inafaa hata wakati unapika simu una make sure una ile simu ya kamera. Unajua kitu moja, mimi napendanga muziki. Lakini wakati una mzuri sana papa, wakati unaweka pipi pia aimbe, nani ataimbia mtu mwingine?
Wabrodi. Ndiana naye anakuanga na bahati.
Ako na bahati mzuri lakini
Ndiana amebarikiwa, anakuanga na bahati. Hata mimi ningekuwa na bibi yako na bahati kama huyo. Ndiana ako na bahati.
hamwezi achana. Hatuachani kabisa. Mkuwa na yeye.
Ule nampatia miaka ngapi?
Mimi ni miaka ngapi?
Ndiana nampatia miaka ngapi?
Sasa wewe.
Naona ngumi mbili.
Ng'ombe mbili, hiyo miaka ngapi?
Sawa.
10.
Ndiana nampatia miaka ngapi?
10.
2.
Will you keep quiet?
Ule mahali mtamuona, mtashangaa sana.
Wapi? Kwani ananishinda?
Sitamuona tu kwa TV, kwani
Na wewe.
Ananishinda?
utamuona wapi kwingine? Si kwa TV ndio anaonekana.
Hapana.
Wewe kitu unaweza imba ni happy birthday song pekee.
Ya, hiyo.
Eh?
Aki wewe unapendaka kunichokoza lakini ni sawa.
Lakini ako na talanta.
Sawa.
Ako
Kitu
Ako na kitu.
na talent.
Ako na kitu.
Hiyo ni talent ya bedroom lakini. Wewe unaona nguo zile anakuja nazo kuimba.
Sasa
Lakini namshinda hiyo talent, si ndio?
alikuwa amevaa swimming costume.
Namshinda.
Ametoka swimming pool ameingia kwa nje.
Lakini ule matata ni Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa Mobetto?
Ya, hiyo chini inakaa familia.
Kama jina yake tu alihama Santania, akaenda kuona huyu nani? Huyu Aaron Mwao. Wa huko.
Huyu anafanana na Joho.
Oh, njoo wa huko.
Ako na tape kama Joho. Huu America huyu namjua.
Recross.
Chris Cross.
Recross. Oh, unajua wewe na wewe.
Hiyo ni kama Chris Cross.
Wewe na wewe.
Huyo jamaa anakuanga jamaa mzuri.
Au ni kina Muteja. Ule Muteja wa nini wana.
Amekuwa na kaburu. Yaani Hamisa Mobetto alihama.
Muteja watu pikipiki hapo pana.
Sasa Sasa.
Ameenda kunyang'anya na simu. Unaona anakuja tu na simu nyingine saa hii.
Ndio maana Mungu hawezi bariki watu wengine.
Atakuja na simu mpya saa hii.
Hiyo ni pikipiki ameweka mturiro ina nini hivyo. Huyu jamaa Mungu amubariki na Subaru. Tutalala huku.
Mtavaa earphones kwa masikio sasa.
Tutavaa earphones bwana. Nkatha si unionyeshe breast conf.
Na wewe unapendanga kunichokoza. Hata saa zile nimetulia hakuna kitu ya unaweza niambia.
Si ati hakuna kitu naweza kuambia.
Ati wewe
Si assume sisi ni songo tufanyie kitu vile wewe.
ati na wewe pia unataka.
Sisi hatuta kusema. Sasa
Mimi mnapendanga kuonyesha songo peke yake, si hata sisi tufanye sisi ni songo hapa.
Mtu
Wewe pia fanyikanga sonko.
naonea huruma. Nashikwa na huruma kwa macho, machozi kwa masikio. Na furaha ndumbi ndumbi kwa macho, nimeguna meguna. Analala
Mpaka hiyo msemo umesema nilisikia nilikuwa university.
Mi huruma.
akiwa Kananda, analala akiwa Mkambondia, Mkananda, anaamuka akifikiria ni Mkenya.
Mm.
Wapi?
Anakuwa Mzaire.
Yeah. Huyo mtu hataki aingie bwana.
Na si akai nchi yake. Huyo mtu unajua anakuanga na majina mbili za kuconfuse.
Mm.
Akikuja Kenya si majina ya Kiswahili, si majina ya Kikenya. Akienda Canada si ya Kizungu, si ya Kikanada. Na ana maintain majina zote mbili, zinafanana zote.
Zinda hata si meguna meguna.
Mm.
Ni hiyo confusion. Hapo tena anafaa aseme ako wapi? Nikaa venye wewe unjuangi kati yangu na Rombati.
Nyinyi wawili nyinyi. Mm? Nyinyi msijali, nitakwambia tu, usijali.
Atulikula njava ile siku ikakufanyikia nini?
Acha tu.
Ilikausa.
Lakini si unaona saizi niko sawa.
Mbona unajipanguza na pesa bwana?
Huyu ako na pesa.
Ni machali, ni ile machani ngumu ngumu hizo pale. Zinajaribu kuuma. Nasikia ni kama inanikata mdomo.
Ah, sasa
Mimi naona mnatafuna zote pale.
Itabidi tutafune.
mimi na
Itabidi tutafune kwa sababu kuna msemo unasemanga mwenda tesi na omo
Anarudi tena.
nimeguna.
Huyo sasa si anarudi. Ni sawa.
Mwenda tesi na omo nimeguna.
Mm.
Mimi papa nakwambianga ungesoma ungesumbua.
Anasumbua huyu, si ndio?
Ungesumbua ungesoma.
Ai, nimesoma.
Sasa huyu
Nimesoma bwana.
Mimi
angetupea wasiwasi sana.
Wacheni sasa ile, wacheni ile nini ile, unajua enzi zetu hakukuwa na CBC.
Sasa wewe ilikuwa
nimekumbuka kulikuwa na KPC, si ndio? KPC si ndio ilikuwa?
Amo.
8 4 4 8 6.
Kwani mmekula ya wapi leo? CBC hiyo wakati haikukuwa, lakini mimi ndio mwanafunzi wa kwanza kuintroduce CBC kwa shule yetu.
Huko Meru.
Mimi nilikuwa
CBC si niko curriculum vitae.
napewa matope. Natengeneza mtu amekalia sofa set.
Mm.
Na huyo mtu anaanza kuongea hiyo matope.
Na ndio na huo mtu
Yeah.
Sasa wewe unajua
alikuwa anaongea matope. Nilikuwa nashinda hao watu wanaongea matope walitoka wapi? Kumbe ni wewe.
kumbe
Ah.
Robah.
Sasa hapo nyinyi bwana.
Robah.
CBC saa hii ati CBC venye mnaona watoto wanakuja, anaamuka kwa nyumba, ati unakuta
Eh?
Papa ngoja, ngoja kidogo.
amevaa nguo zako, anaenda. Linka ye.
Mimi usitwende.
Sasa nakwambia hakuna kitu mbaya papa kama uko na muharo. Alafu nasikia kupiga chafya. Lazima yo moja hizi zitatoka.
Huyu
Ukijaribu kuzuia chafya zitoke,
sasa
Uko na bahati sana.
unaitoa na nyuma.
Uko na bahati sana hii veve.
Ukizuia zitoke, chafya itoki.
Uko na bahati sana haka taksini nimekafuatililia kutoka nini.
Sasa wewe sasa ukinipeleka out ndio utafanya hivyo.
Na sisi tuko nje tunaenda kufanya nini au tena?
Mimi sasa mimi si tuko na rafiki hapa, mimi hata nitaenda na papa.
Yaani umepewa kipawa cha kuongea na pande zote mbili.
Mimi nilikuwa nafikiria mimi nitaenda na papa sasa.
Hiyo nimepika champsot. Nimejichampstart ndio nimeanza. Nakwambia by the time kitu, unajua hii kitu inataka constipation, lazima nifanye hivyo ndio isitoke kuwa ngumu.
Sasa hata kama ni constipation, Nkatha ametuanguza as watu wa Meru.
Nyinyi ni watu wanaume, mimi ni mwanamke naenda kupika.
Unajua pia ndio.
Hatunaenda kupika.
Sasa mimi nataka niendelee kukaa na nyinyi hapa.
Wewe hata kupika, kaa hapa tupige story.
Sasa sawa basi, piga story. Umesema eti gava imeangusha meli na imeangusha aje kama?
Hii Nkatha, who does that?
It's only
Who does that?
Ah.
si ni yeye peke yake alifanya hivyo, nani mwingine?
Sasa ukienda ukionyesha watu nini chakula ya watoto.
Si labda Zongo alikuwa mtoto wake, si wanamuita Pep.
By the way.
Labda alikuwa mtoto wake.
By the way.
Sasa vile jamaa anaenda kuwekelea games, twende hivyo
Pia.
Na wewe kwenu ni wapi?
niwekelee papa, wacha niende niekelee huyu kama game, wewe enda uwekelee game.
Ai papa, basi hata mimi niende na Robah. We kama bado unaniuliza kwetu na Robah naye ameshajua hata mali nataka. We una
Wewe unajua unapenda mtu anaongea na midomo mbili.
Mzuri pano.
Huyu unajua?
Acha niende na Robah juu sasa.
Wewe kila game baba. Wacha mimi niangalie game nyingine hapa. Hii game lazima itoke. Hii ni jua peti baba.
Yaani ni kitu unaacha ikiwa nyeusi.
Hapa unaweza kuwa na ile mipira ya uwanjani.
Ah, ameambia bwana sina hiyo bwana.
Utumiange hiyo.
Mpira yenye naweza kuwa nayo ni ile ya kufunga pesa.
Hapa ni hii hata ingenipatia zile za kufunga KDF.
Hapana, hizo hapana. Kijana kuna talanta huyu. Kumaanisha huyu jamaa akalia hapa mwezi mmoja, hiyo kitu inakuwa kuni.